Katika video hii nitazungumza kuhusiana na makundi matano ya watu wanaohitaji kujifunza ujuzi wa graphic design. Ikiwa wewe utakuwa ni miongoni mwa watu hawa, basi unahitaji kujifunza ujuzi wa graphic design bila kuepuka wala kusitasita. Jina langu ni Joel Kadaga kutoka JOEL Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila ninapo upload video mpya uwe wa kwanza kupewa taarifa na uje kujifunza ujuzi wa graphics. Graphic design ni sanaa au taaluma inayohusika katika kutengeneza kazi mbalimbali zinazohusisha matumizi ya picha, matumizi ya teksti, matumizi ya layer mbalimbali ili kuwasilisha ujumbe fulani. Kazi za graphic design ni pamoja na posters, flyers, brochure, banner, sticker na kadhalika na kadhalika na kadhalika. So, ikiwa wewe uko miongoni mwa makundi haya ya watu watano, basi unahitaji kujifunza ujuzi wa graphics. Kundi la kwanza ni watu waliohitimu shule au chuo. Ikiwa wewe ni miongoni mwa watu ambao wamehitimu kidato cha 4, wamehitimu kidato cha 6 au wamemaliza chuo, ni nafasi yako sasa kujifunza ujuzi huu ambao ni muhimu sana kwa sasa. Kujifunza ujuzi wa graphic design utakuwezesha wewe hata kama utaendelea na masomo au utaingia kazini kupata ujuzi mpya utakaoongeza thamani kwenye maisha yako. Unaweza kuanza biashara yako ya kufreelance kama graphic designer, unaweza kuajiriwa kama graphic designer na kufanya kazi na makampuni na taasisi mbalimbali, lakini pia unaweza kuanza kutengeneza content zako au kupromote biashara yako nyingine yoyote kupitia content hizi za ujuzi wa graphics. Kwa kama uko miongoni mwa kundi hili, basi hakikisha unafanyia kazi ili ikusaidie kutengeneza skill set mpya itakayokusaidia hapo mbeleni ambapo unaendelea na maisha. Kundi la pili ni wanachuo. Kama wewe ni mwanafunzi wa chuo, ni mwanafunzi ambaye unasoma sasa hivi, ni fursa yako kutumia kujifunza ujuzi wa graphic design. Ujuzi huu unaweza kujifunza kwa muda wako wa ziada popote pale ulipo kwa kutumia laptop yako, iwe ni laptop au desktop, kuanza kutengeneza content nzuri ambazo unaweza kuanza kutengeneza kipato ukiwa chuoni. Mimi wakati nasoma mwaka 2018 nilifanikiwa kuanza kutengeneza pesa na kuiona pesa nikiwa chuoni, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nilitengeneza posters, nilitengeneza banners wakati wa uchaguzi, na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kutengeneza milioni 1 kupitia ujuzi wa graphic design. Kwa hata wewe usije ukajichukulia poa, unayo laptop tayari unaishia kuangalia movie, au jirani yako anayo laptop, hata kama wewe huna, unaweza kutumia fursa hiyo kujifunza ujuzi wa graphic design popote pale ulipo, ukaanza kutengeneza posters, ukatengeneza logo, ukatengeneza brochure, banners, book cover na vitu vingine vingi vitakavyokuwezesha kutengeneza kipato. Kundi la tatu ni wafanyabiashara. Kama wewe ni mfanyabiashara unatengeneza content, wewe ni coach, wewe ni mwalimu, wewe ni trainer, au unafanya biashara yoyote ile, iwe ni huduma au bidhaa, ni muhimu sana kuzingatia content zako kuwa nzuri. Nimekuwa nikiona watu wengi sana ambao wako kwenye industry ya kutengeneza content, graphics zao ni mbaya. Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kuwekeza muda kujifunza ili kuboresha maudhui ya kazi zako, kuboresha kile unachokitengenezea kwenye biashara yako, ili uimprove na utengeneze content nzuri. Kutengeneza content nzuri, utawasilisha content katika namna ambayo ni professional, brand yako itaonekana na value kubwa na uta attract watu ambao wa hadhi ya juu zaidi, ambao wataona kwamba huyu mtu yuko serious, kuliko kuwa na content mbaya ambazo hazivutii kwenye macho ya watazamaji. Itakuwa ni ngumu sana wewe kuaminika na kutengeneza brand ikawa kubwa. Kundi la nne ni watu ambao wameajiriwa, kwa maana ya watumishi pamoja na wafanyakazi. Kama wewe uko kazini unatumikia ajira, ni muhimu pia kwako kufikiria kujifunza skills mpya. Kuna msemo ambao tunasema kwamba mshahara huwa hautoshi siku zote. Lakini pia unaweza ukawa unafanya kazi ambayo unapata mshahara lakini unakuwezesha tu kupata nauli ya kurudi tena kazini, hakuna akiba yoyote au progress yoyote ambayo unaweza ukafanya. Zingatia kwamba kufanya biashara pia ukiwa kazini wakati mwingine ni changamoto. Sasa kuwa na ujuzi, Fahamu graphic design na skills zingine ambazo ni digital skill kunaweza kuwezesha wewe kutumia muda wako wa ziada hata ukiwa nyumbani, unapopata masaa ya ziada ukiwa off, unapopata mapumziko ukiwa kazini, kujifunza ujuzi na kuanza kutengeneza kipato cha ziada huku ukiwa kazini, na baadaye kama utaona inalipa na kama ni plani yako kujaribu kitu chako kingine, basi unaweza kuanzia kutumia huo ujuzi kuanza kitu kipya na kugrow na kufika pale ambapo unataka, kuliko kutegemea kazi moja tu ukiamini kwamba ipo siku mambo yatabadilika. Hapana, anza kubadilisha kile ulichonacho kwa sasa ili utengeneze kitu kipya. Kundi la tano na la mwisho ni mtu ambaye anataka kutafuta fursa mpya. Ni mtu ambaye hajui afanye nini, lakini anataka ajifunze ujuzi mpya ambao unaweza kumsababisha kuexplore na kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hii ni muhimu kwako kama wewe ni mtu ambaye unataka kujifunza ujuzi tu mpya, ujue namna graphics inavyofanya kazi, namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza content nzuri, namna gani ambavyo unaweza ukapromote biashara. Basi hii ni fursa yako wewe, usisitesite. Jifunze huu ujuzi, kitu ambacho kitakuwezesha wewe kufika haraka pale ambapo unataka. Ikiwa wewe uko miongoni mwa hayo makundi matano, comment hapo chini na mimi nitasoma comment yako na kuweza kujibu. Lakini kama utapenda kujifunza graphic design, utataka tukushike mkono, usisite na usiwe na shaka kuwasiliana na sisi moja kwa moja tuweze kukusaidia. Ofisi zetu ziko Ubungo External, Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana kwa namba zilizoko hapo kwenye description muda wowote ili tuweze kukusaidia. Tufollow pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok kwa jina la Joel Media. Jina langu ni Joel Kadaga kutoka Joel Media. Usisite kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili utakavyo upload video mpya uweze kupewa taarifa. Sina la ziada, take care, peace.